Wakristo ni wale wale ambao misitu ni tofauti, ni ile tu leo wewe ni wa Catholic, ule mwingine ni wa Assembly, ule mwingine ni wa Kingdom Seeker, lakini tunapotafutwa katika yale tunayoyatenda, unasema kwamba nyani ni zile zile. Ndugu zangu, tutoke kwa nyani, turudi kwa Mungu, tuyafanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu itakuwa aibu wewe na mimi tumesimama mbele ya Mungu, tumevalia kora zetu, tunajongea, unauliza wewe ni nani? Nasema, yaani unataka kuniambia hata huwezi kumbuka, huwezi ukakumbuka ile misa tatu nilikuwa ninafanya hivi. Anakwambia ujinga ndio utaacha, hebu elezea wewe ni nani? Ndio, na hiyo ndio itakuambia kwamba hata hapa sijulikani. Utakapoambiwa jitambulishe, utajua kwamba hujulikani, na hivyo itaanza kuambia ni barabara gani unaenda. Ndugu zangu, acha tujitoe mapema, acha tuamke, tuweze kumng'oa shetani katika maisha yetu. Neno hili katika somo la pili tumeambiwa kwamba katika kupigana na dhambi, ninyi hamjapigana mpaka kiasi cha kumwaga damu yenu. Tunapopigana na dhambi, hatujapigana mpaka kiasi cha kuweza kumwaga damu yetu. Yesu alimwaga msalabani ili akuoshe na nioshe. Shukrani zetu tutarudisha namna gani? Tutarudisha namna gani? God is good. Let us be serious Christians who are ready to follow God's way. Hii dunia itakupamba, itakupaka mafuta na itakuonyesha vile ambavyo wewe ni mzuri, lakini hii yote usiichukulie kwa uzito. Acha Mungu mwenyewe akuambie yeye. Maana watu watakupaka mafuta leo, kama vile ambavyo nimesema leo, kochi wetu ndiye nambari moja, huyu ndio tunabeba juu. Lakini tukianza kulindimwa, ndugu zangu, tutakuwa tukisema kwamba McCarthy must go. McCarthy must go. Wewe niambie, hata wewe watu wakaanza kusema kwa jumuiya fulani must go, utasikia namna gani? Ha? Ama atakuwa kwa nyumbani, kama vile ambavyo tunaambiwa wawili dhidi watatu, watatu dhidi wangapi? Baba na mwanawe, mwanawe na baba, kwa sababu this is a matter of choice. When you choose Christ, then you choose to suffer. When you choose Satan, then you choose the world. The world doesn't take you to heaven. It is only the way of Christ that will take us to heaven. It is a wake-up call. Let us stand to be counted as staunch Christians who are ready to follow God's way to the end. Wewe ambaye unakuja hapa, ndio unahudhuria ndoa za wengine kama ile ambayo ilikuwa hapa Friday, na unapata watu hapo ndio wanaendeleza mwananderiwayae mwananderiwa, na ni ya wenyewe, yako haijai. Hakuna mtu ameimba, hakuna mtu ambaye ameibariki. Kazi yako ni kushangilia za wengine, vile ambavyo tunaenda kwa uwanja kushangilia mpira. Amka, wacha kulazimishwa ndoa. Kama ulichukua mtu, jongea. Hata kama ninyi ni watano, tumerudia hapa, tunasema ni wawili wa ndoa wapenda nao, wanaosema kwamba tunataka ndoa yetu ibarikiwe. Hata kama unataka iwe 3, sisi tutakufanyia 3 ili tuone ya kwamba angalau unapiga hatua. Niambie, unakalia hiki kiti kila Jumapili, watu wanakuja kupokea. Kazi yako ni kuondosha miguu. Ni lini huu moto wa upendo wa Yesu utawaka ndani yako? Ni lini? Watu wengine wanafungwa vitambaa, wewe bado ni mgumu, unaona ya kwamba nywele yako itafunikwa. Wacha ifunikwe na kitambaa cha Yesu kuliko ifunikwe na chupa ya Tusker. Ati nipatie Tusker mbili hapo, wekelea hapa baridi. Lakini kitambaa ya siga huwezi ukafungua. Unasema hiyo ni bei kali, mbona wanauza bei kali hivyo? Na hujailalamika ya kwamba umesema double tot. You know, hizi ni za dunia, ya kwamba unaweza ukanunua mzinga sijui pesa ngapi.
Mlitumana na tunawashukuru sana, mkasema nyinyi fathers mnatuzoea sana, mnatuchelewesha hapa misa ile ambayo inapaswa kuanza sijui saa ngapi mnakuja, na sisi tumesema na nyinyi mtatutambua. Tutaweka masaa ile mbaya.